Misumai wachezaji wao.
Ah, mchezaji kama ajui ajui tu bwana.
Lakini kuna jambo moja ambalo nadhani Simba ni kwamba kuna somo anaendelea kulitoa kwenye ishu ya usajili.
Yeah.
Nadhani sio msimu wake wa kwanza au wa pili. Umeona sajili za Simba jinsi anavyokuwa amezifanya, yani zinakuwa well planned, yani amesha plani kwamba tutaanza na hichi, tutafuata hichi, tutafuata hichi.
Yeah.
Sio kwamba anafanya kama kukurupuka, yani lazima wakuandae mshabiki kwamba kuna jambo linakuja, na ndio kitu ambacho sasa wamekifanya. Kwa of course hivi watu wengi sana wanasubiria kujua sajili za Simba ni nini, na wao Simba wanajua tayari kwamba hawa watu wanasubiria kitu gani, na wanajua kwa muda fulani lazima tutakupa hichi kitu.
Yes. Wana shauku ya. Alafu na yeah, na lazima wafanye hivyo pia kwa sababu imekuwa pia ni moja kati ya chanzo cha mapato cha klabu siku hizi, kwa sababu kuna kampuni ambazo zinakuja kudhamini matukio kama haya, kwa maana ya utambulisho wa wachezaji. Kwa hiyo lazima waandae promo kama hizo ili waweze pia kutake attention ya mashabiki na wapenda soka, waweze pia kuingiza pesa, kwa sababu kama unafuatilia mitandao yao wanakwambia wa subscribe sijui kwenye channel yao ya YouTube, udownload Simba app na kulipia uweze kupata taarifa wa kwanza. Kwa hiyo ni kama pia kipindi ambacho kinawasaidia wao pia kugenerate pesa kwenye hiyo idara. Kwa hiyo lazima waandae promo kama hizo na kutake attention ya watu, yes, ili waweze ku